Mashambulizi yao kaskazini mwa uwanja huu wa Benjamin Mkapa kwenda kusini, lipo lango la timu ya Mtibwa. Leo ni chungu mosi leo Ramadhani Karim kwako msikilizaji wa TBC Taifa na TBC Online pia. Dakika ya 8 na kwenda ya 9, mashabiki leo ni wachache mwalimu, bila shaka ndio Ramadhani hiyo. Watu wanajiandaa na iftari maalim.
Inawezekana sana. Lakini pia mechi inawezekana akaiona itakuwa ya upande mmoja kwa hisia zao, lakini inaweza ikawa tofauti na mtazamo yao.
Mtazamo wao pale kwa magwiji wanaojua kupiga zile vyema zile, kama ndugu zake Ting kule Kashozi kwa Ntare Inshai, hapa tunaongea mengine. Wamejipanga pale Konde Boy pamoja na Larry Bwalya na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka anapiga nane. Sikiliza, sio mbali sana pale. Haya, anaacha pale Chama Chota Chama Clatous, ndio vile anawaambia achana na FCC, sisi soka tunapiga dimbani. 1-0, mpira mmoja wa adhabu mujarab tamamesh, 1-0. Gokipa Abu Taribu Hamidu Mshere naangalia hivi kama taa hivi, amechukuliwa kile mzoga wake, haoni kitu. 1-0. Mwalimu Kashasha, tulisema wapigaji wazuri lile ni bao.
Una muda utapewa timu hasa za daraja la kwanza ama la pili. Asante sana Kamarada. Ilikuwa ni goli ambalo linatokana na utulivu wa kiwango cha juu sana cha Chama, lakini na waliofanya set pieces coverage Konde Boy pamoja na mwenzie Rally Bwalya, kwa sababu goalkeeper alijua atapiga Rally Bwalya kwa namna alivyojipanga na alivyojiposition, kwa sababu ni left footer. Kwa hiyo akajiandaa kudaka mkwaju wa Rally Bwalya, lakini Chama kadelay kidogo.
Haya, ngoja kidogo mwalimu. Simba anakwenda, anaingia Shabalala, Shaba nafasi ndefu huku. Anaingia show me the way, show me the way Shomari, show me the way. Kuna mtuku. Bado nyingine anakimbia Konde Boy. Haya, amefika pale Konde Boy Louis Miquissone. Haya, penyeza pembeni huko sasa Larry Bwalya. Bwalya ndefu inaingizwa huko, kuna mtuku. Gonga mpira kichwa Kapombe yule. Kuna mpira nje huku. Yule ni Shabalala, inakuwa ni goal kick mwalimu Kashasha. Ndani ya dakika 9 baada ya bao la kwanza, dakika 9 tena bao la pili. Larry Bwalya maestro, bao la mipango, yani kama ni mpishi basi anayetengeneza biriani lile, basi ni Sefu Mapilau amelipika pika kalikoroga koroga hivi likawa muundo wa pira mandi mandi hivi. Bao la pili, Simba 2 Mtibwa 0. Mwalimu bameelemewa bajamaa.
Asante sana Enoch Bwigane Kamarada. Mtibwa anahitaji akili ya ziada, wanahitaji high intelligence ili waweze kucheza na Simba kwenye mechi hii, kwa sababu unaweza ukaona muda wote wanacheza kwenye nusu yao wakiwa wanakaba, lakini hawakabi, yani wako chini lakini hawapokonyi mipira. Sasa unajiuliza uwepo wao una mipango gani? Nini mechi plan ya Mwalimu Vincent? Lakini la pili, nimesema mapema, mtu ambaye atawasumbua sana ni Rally Bwalya. Ni mtu ambaye ana zone, ni free midfield, anacheza free role. Mwisho wa siku ni kwamba viungo waliokuwa planted kumkaba hawafanyi hiyo marking, wakimfuata nyuma wanaacha shimo nyuma yao, mipira inapenyezwa na kina Chama na Miquissone. Kwa hiyo lazima kuwa na akili nyingine ili kucheza na Simba katika mechi hii, na magoli yakiwa mengi, mwisho wa siku wataanza kucheza chini ya uwezo wao. Enoch Bwigane.
Nafasi kwa Mtibwa sasa hiyo. Simba wamevuruga sana mwalimu Kashasha, Chama kuna Chama, ondoka Chama, Chama, Chama kuna Chama. Haya, safari na muziki. Erasto Nyoni kwa Chama na kuna Chama, anaingia Chama kuna Chama, anatembea Chama, anatembea Chama, nafasi hiyo Konde Boy, Konde Boy offside, Konde Boy. Kagera! Meddie Kagere anaambia asalamu alaykum rahmatullahi taala barakatuh. Bao lake la 10 katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, anamfikia Prince Dube kwenye ukinara kufumania nyavu. 3-0 3 kwa upande wa Simba, Mtibwa 0. Mwalimu Kashasha.
Asante sana Enoch Bwigane. Ukiruhusu mpinzani wako acheze vile, apossess, na ndio maana timu zinapambana ama zinashindana kwenye umiliki wa mpira ili kutekeleza mipango yao. Simba amecheza zaidi ya pasi 16, nilikuwa na hesabu, na mpira umetoka nyuma baada ya Mtibwa kupokonywa mpira wakiwa anaingia Chanongo kujaribu kuingia kwenye penalty box, hawakuupata tena.
Simba amepiga touch, give and go, nipe nikupe, kulia mashariki, kaskazini magharibi, wanapenya wakiwa wanatoka pembeni, lakini hii inaweza kusema wamefunga goli kwa mtindo wa direct play ama central channel attack, wakampa Meddie Kagere baada ya maestro Rally Bwalya ambaye anafanya kazi ya kuzunguka uwanja mzima kama tulivyosema mapema, akawa na combination nzuri, lakini kukiwa na composition ya watu wanne, lakini walio compose na kucoordinate goli lile Rally Bwalya na Meddie Kagere wakisaidiwa na Miquissone Konde Boy. Bonge la bao, mguu wa kushoto, snake shot, ground shot standard. Kwako kamarada.
Ilikuwa ni shuti ya mwendo wa nyoka inatamba na chaki hivi na nyasi hivi. Kati anafanywa madhambi Isa Rashid Baba Ubaya. Simba anaongoza 3, fanya madhambi ni Tadeo Lwanga. Kwenye edge ya box ya lango la timu ya Simba walianza Mtibwa haraka haraka mara baada ya kufungwa bao lile. Maeneo yale inategemea na mpigaji, lakini kwa upigaji wa huyu Isa Rashid inabidi apige curve au kate mpira hivi, upige banana hivi. Sikiliza, anapiga mwenyewe kweli. Lakini Makanga anavizia hapa na Chanongo pia anavizia, wote wanavizia rebounds. Ameanziwa Makanga, mahesabu yamekataa. Makanga anajipigia baada ya kwenda mpira nje na kwa ni goal kick. Kona. Naambiwa aligusa Tadeo Lwanga. Inakuwa ni kona, kona ya tatu kwa Mtibwa. Mohamed Hussein, Larry Bwalya, Simba tafuta bao kwa nguvu zote. Larry Bwalya, Maestro, Chama, Chama, geuka Chama, jenga nyingi Chama, cheza mpira nyuma kwa Mtibwa, mwalimu anakaba kwa macho tu. Haya, Erasto Nyoni, Nyoni yuju pala kwenda ku show me the way, offside. Mwalimu hili sio pira biriano kakataa, basi tuite piramandi.
Mimi nafikiri naelekea beyond Mandi, kwa sababu wakati mwingine kwenye Mandi wao kunakuwa na minofu mikubwa mikubwa, unaweza ukaiona tagizani. Sasa hapa unaweza ukaona Mtibwa kwa namna ambavyo mstari wa mbele wote umekufa, badala ya kurudi nyuma anangoja mipira mirefu haiji. Footwork transmission ya Simba lazima tukubali iko juu mno, na kama Mtibwa ataendelea kuwapa nafasi wacheze, manake confidence ya Simba itaenda juu zaidi, alafu ataoperate wanavyotaka, na confidence ya Mtibwa itashuka, yani kiwango cha kujiamini kitateremka chini. Mwisho wa siku wanaanza kuwa na emotional stress, matokeo yake wataanza kucheza mpira ambao sio mipango ya benchi la ufundi. Kwako kamarada.
Uongozi wa Mtibwa unapaswa utafakari kwa kina sana, kwa nini mwalimu Thierry Hitimana aliondoka? Maana maswali ni mengi sana kuliko majibu. Kaondoka ondoka vipi? Simba anakwenda Chama, kuna Chama Mashiri moja Chama kuna Chama sasa. Chama kwa Shabalala. Shabalala Mohamed Hussein kwenda Mohamed Hussein kwa Zimbwe, kwa Zimbwe, Zimbwe kwa Zimbwe. Anatembea Zimbwe, anatembea Zimbwe, Zimbwe yuko chini, mwamuzi anasema nyanyuka. Kuna Baraka Majogoro. Mtu mmoja mkubwa katikati ya uwanja sasa. Yuko pale Makrani, Ali Makrani, kuna Amakrani, vyenga vingi. Huyo kamzunguka. Simba anakwenda Konde Boy. Chama kafika defender pale. Mtibwa anacheza katika mstari wa kwao tu. Tadeo Lwanga, software engineer kwake Larry Bwalya, anakwenda Larry Bwalya sasa kwake Show Me the Way, Shomari Kapombe. Shomari gonga mpira nyuma kwa Shomari kwake Tadeo Lwanga, software engineer katikati ya uwanja sasa pale Simba anakwenda Erasto Nyoni, anakata uwanja magharibi uwanja kwake Show nani yule Chama. Chama na Chama kuna Chama, Chama anapiga baiskeli na kataa bado kwa Chama, kuna Chama, kuna Chama, ingia Chama, anapita Chama, Chama wa kwanza pili, Chama kuna Chama, Chama kamwachia Konde Boy, kapenyeza imefika, anakimbia nahodha kule Shabalala, fika pale defender pale kesi yule kwenda pale nje huku na kwa kurusha, mwamuzi asema nyanyuka wewe. Nyanyuka mwenyewe kwake Hassan Ramadhani Kesi, mchezaji wa zamani wa timu ya Simba huyu. Dakika ni ya 15 na kwenda 16, Simba bao 1 Mtibwa 0. Wadhamini wetu Wembe wa Hitmax unaokata kote kote. Asante sana kwenu. Larry Bwalya yule kafika, Lari ageuka maestro, bila kusahau dawa tatu kiboko ya maumivu. Erasto Nyoni, tembea Nyoni huyo, Chama, Chama inakataa bado kapigwa mtu chenga mzima nzima mwili huku George yule Makanga anakwenda Makanga Makanga anakwenda Makanga Makanga anakwenda Makanga anakwenda Makanga Makanga we Makanga Makanga nafasi Makanga oma we hey Makanga we Makanga kaamua kupaisha kabisa mwalimu. Hii inaitwa kazi bure hii.
Hii ni kazi hakuna. Kuna mtu alikuwa anaomba mpira kule juu, kama sikosei, Chanongo upande wa kulia kwake, kama angeweza kupiga side square ama side ground pass, inawezekana shambulio lingekuwa na faida, kwa sababu walinzi wa Simba wangevutika upande wa kushoto kwao, alafu kukaa na nafasi huku kulia. Mwisho wa siku ikawa ni rahisi sana kuona goli na kupiga kwenye target kama mpira.
Ngoja mwalimu Shomari Kapombe, show me the way, show me the way, show me the way, nafasi kwa Simba hiyo. Haya, Miquissone goal! Dakika ya 68, Muito obrigado, camaradas. Estamos juntos. Bora 90 minutos, soka dakika 90. Luis Miquissone. Boa tarde, boa tarde, camaradas. 5-0. Mwalimu Kashasha, chichemi mimi.
Hiyo ni mechanism ambayo inaendeshwa na vitu viwili. Cha kwanza uwezo binafsi, lakini cha pili nidhamu ya kiwango cha juu ya kucheza kama timu, collective football, collective play, group play, kwa sababu unaweza kuona jinsi mpira ulivyokuwa mwepesi laini, lakini kazi kubwa anayofanya Larry Bwalya eneo la katikati, lakini ni msifu mpigaji, sababu ile pasi ilivyokuja alishakaa kwenye nafasi, anticipation ya kiwango cha juu, na ule mpira uliona haukuwa mzito sana, isipokuwa ilikuwa ni semi bending, mpira ambao unakwenda kama mbuzi ambaye karibu anapelekwa sokoni sasa kuuzwa. Ndio kima cha mpira ulivyopigwa, akaurudisha far post. Kwa principle ule mpira umetoka mashariki, mpigaji alikuwa magharibi, akaurudisha mashariki. Kwa namna yote ile lazima uchelewe, inahitaji instinctive reactions za kiwango cha juu mno, zaidi ya 200%. Bonge la bao kwako kamarada Enoch.
Wakati huo wanasema Waswahili, unatoa chuma unaweka chuma. Simba anafanya mabadiliko, toa chuma unaweka chuma. Timu Mugoa.
Anajiandaa John Raphael Bocco, team captain, kuchukua nafasi ya mtu nataka kujuza nani anatoka kwa upande wa Simba. Mabadiliko ya pili haya.
Tutaona anatoka nani? Papa John baada ya kuwa nje kwa muda kidogo kwa majeraha, alirejea taratibu taratibu akaa chezi, japo anavaa jezi. Leo kocha kaona ni wakati wake kumpa nafasi. Simba 5 Mtibwa 0. Ni kipigo hichi kwa mabingwa wa zamani wa nchi, ni kipigo hiki, si cha masara. 5 si jambo dogo. Simba anafanya mazoezi ya kutosheleza hapa. Luis Miquissone Konde Boy na anajiongezea akaunti yake, bao lake la 4 amefunga leo katika ligi kuu ya kandanda ya Vodacom Tanzania bara. Na bado Simba wanaonekana wana njaa kuja nyuma kwa soko. Chikwende Larry.